Wanaona kwamba haina maana hata kuingia katika msururu huu kwa sababu ya mazungumzo ambayo unayasema sasa that will have a reflection in August this year. On the 8th of August this year. Kwa hivyo mimi nimekuja kuwaambia hapa, tafadhalini. Hii safari ni ndefu na ni nzito. Watu wabebane, watu wachukuliane, na kama una tashwishi, tafuta njia ya kuidaddress hii tashwishi yako kiusawa. Na musisahau, let me tell you, I want to remind you, mimi mwenyewe nasema hapa, mimi nitapigana kwa hali na mali. Sitaki mimi kuwa katika serikali ya mikono ya Uhuru Kenyatta na Raila na William Ruto for the next 5 years. I cannot stand to see Uhuru Kenyatta and William Ruto continue with the kind of corruption ambayo wanaendeleza katika nchi hii. Hiyo peke yake ni impetus ya kutosha. Na nyinyi mwajua bana. Sasa nyinyi, instead of focusing na kupiga adui kwa njia ambayo zaelewaka, nyinyi mwapigana nyinyi kwa nyinyi. So when the party leader comes to the coast, all that he does is to firefight. Let's allow him space to campaign. Aongee na Wakenya. Sisi hapa kwanza wakija, every time in every place that he goes to, lazima awe na mkutano wa viongozi to reconcile ama to bring harmony. That's not how it's done. If you want to win election, sio hivyo. So I want to tell you, let us focus. Hii pesa ambayo inaibiwa ya Wakenya, that is our agenda. Hii dhuluma ambayo inaendelea, that really should be our number one agenda. Sio sisi kwa sisi kuvuta huyu chini, mwingine asisimame. Sijui kama tuelewana mpaka sasa. Sometimes mimi nasikia wale jamaa wanaongea pande ile, sitaraji kwamba mpaka lazima party leader ama deputy party leaders ama secretary general wajibu, hata nyinyi. What stops you, for example, in Lamu, usikie tu Turkana na Noka ametukana, what stops you from standing up and say we will not allow this in our country? Oh, usikie Kisumu chama kimegongwa huko, what stops you here in Kwale on calling a press conference tuseme mimi sisi kama Wakenya hapa hatukubali hayo? Mimi nataka nisikie nyinyi kwanza kule mashinani muambie wananchi. Wanasemanga sijui wanahesabu sijui Raila Odinga serikali miaka hii, Kalonzo Musyoka miaka hii na kadha na kadha, wanaenda alafu wanasema miaka hiyo sijui mingapi. Lakini none of you are saying kwamba sawa, tukikubali hata hiyo miaka, ile pesa imeibiwa na ufisadi kwa miaka haya mitatu ama minne imepita hata imeenda nyuma ya ukoloni huko. If you are to quantify ufisadi uliofanyika hapa Kenya, my friend, you realize you may even have to go pre-independence. I mean, ile pesa imeibiwa hata kabla ya independence, ukipiga hesabu zimetumika, zimeenda kwa mifuko ya watu wachache. That should be your agenda. Hii umaskini ambaye waletea.